Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ninaitwa Nabii John Jacob Rwesia katika huduma ya neno la unabii na uponyaji pale Mloo. Ninamshukuru Mungu ametupa tena nafasi leo kuwepo katika kipindi hiki kizuri cha neno la unabii na uponyaji. Ninakuja mbele zako kwa neno hili ambalo Bwana ametupa leo, ni kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 12. Bible inazungumza kwa habari ya mtu mmoja aitwaye Petro alikamatwa na kupelekwa jela, lakini kanisa la Yerusalemu liliamua kuomba. Waliamua kuomba kwa ajili ya mtumishi wa Mungu aliyekuwa amewekwa jela, amekamatwa na Herode, amewekwa kwa ajili ya kuuawa siku moja kabla ya Easter Conference, akawekwa pale ili aweze kuuawa, lakini kanisa liliamua kuomba ili Petro aweze kuwa salama. Nataka kuzungumza kwa habari ya maombi, nguvu ya maombi. Maombi yanaweza akasababisha ukombozi na ushindi kwa watu ambao walikuwa katika hali zozote ambazo ni mbaya zaidi, ni hali ambazo ni za maumivu au mauti au kifo. Bible inazungumza kwamba Herode alitoa amri kwamba Petro akamatwe, na wakati siku chache zilizokuwa zimepita alikuwa amemkamata Yakobo na kumuua. Wakati uliofuata akamkamata Petro ili aweze kumuua siku moja kabla ya Pasaka. Kanisa liloko Yerusalemu liliamua kuomba. Nataka nizungumze, maombi yana nguvu ya kusababisha ushindi kwa mtu yoyote ambaye alikuwa amenuiziwa mabaya au kukusudiwa mambo mabaya katika maisha yake. Biblia inaendelea kusema kanisa liliamua kuomba katika nyumba ya mama mmoja aitwaye Mama John Marko. Wakaomba na Mungu akaamua kutuma malaika kule gerezani. Malaika akaenda akamtoa Petro kule gerezani. Petro alikuwa amelala. Bible inazungumza kwenye kitabu cha Matendo sura 12 ya kwamba Petro alikuwa analindwa kule gerezani. Malaika akashuka akaingia gerezani. Maombi yana nguvu. Maombi hayangalii milango, hayangalii jela, hayangalii walinzi, hayangalii mageti. Maombi yanapenya mahali popote. Watu wakiamua kuomba, Mungu anatumia maombi kuleta utetezi na ushindi. Watu wakiomba, Mungu analeta malaika. Mungu anaweza kaleta uzima. Mungu anaweza kaleta utetezi. Mungu anaweza kaleta nguvu. Mungu anaweza kaleta msaada. Watu wakiomba, watu wakiamua kuomba. Natamka na kuleta hamasa ya maombi na mwaliko wa maombi kwamba kanisa la Mungu liamue kuomba. Likishaamua kuomba, Mungu anaweza kaponya taifa. Mungu anaweza kaponya taifa la Tanzania likawa salama na mataifa mengine yakawa salama. Familia zikikosa maombi zinapigwa. Watu wakikosa maombi wanaingia kwenye maafa. Lakini nguvu ya maombi inaweza kazuia maafa mbalimbali, inaweza kazuia ajali, inaweza kazuia matukio kadha wa kadha, inaweza kazuia majanga mbalimbali. Maombi ni nguvu ambayo mtu akisimama kwenye maombi, iko nguvu ambayo inazuia matukio mbalimbali. Watu wakikosa maombi wanaingia katika hali ambazo ni mbaya, wanaingia katika mateso mbalimbali. Mambo ambayo yangeweza kuzuiliwa na maombi yanatokea kwa sababu watu hawaombi. Natoa mwaliko watu waombe, kwa sababu maombi ni njia pekee ambayo inavuta msaada wa Mungu na nguvu za Mungu na upako wa Mungu. Watu wakiacha kuomba wanapigwa na magonjwa. Watu wakiacha kuomba familia zinasambaratika. Lakini maombi yana nguvu ya kuzima mishale ya shetani, yana nguvu ya kumshusha shetani, yana nguvu ya kumlaza chini na kumgaragaza shetani. Maombi yana nguvu ya kuzima mishale ya adui. Maombi yana nguvu ya kuzima mioto ya kishetani. Maombi yakiombwa, Mungu anashuka, anatuma mkono wake, anatuma malaika zake. Biblia inasema malaika alitumwa gerezani kwa sababu watu wa kanisa la Yerusalemu waliamua kuomba kwa ajili ya Petro. Watu wakiomba lazima majibu ya haraka yatokee. Watu wakiomba lazima msaada wa karibu upatikane. Lakini watu wasipoomba, shetani anafanya mambo yake bila kizuizi. Shetani anafanya kazi zake bila kizuizi. Maombi anaweka kizuizi. Maombi yanapangua mishale. Maombi yanapangua ajenda za giza. Maombi yanasababisha ukombozi na ushindi kwa maisha ya watu. Natamka leo maombi, watu wakiomba lazima waone mkono wa Mungu. Na siku ya leo ninatoa mwaliko watu waweze kuomba. Watu wana vitu mbalimbali wanavyosimama navyo, lakini wamekosa maombi.
Msikilizaji wangu, kama kuna kitu umekosa katika maisha yako ni maombi. Maombi ni ya muhimu sana. Kama hautaomba, shetani apata mwanya na mianya ya kuharibu kazi zako, ya kuharibu familia, ya kuharibu afya, ya kuharibu ndoto ulizonazo, ya kuharibu future ulionayo. Lakini maombi yanaleta ulinzi kwenye ndoto zako, future yako, mipango yako, malengo yako lazima yabebwe kwa maombi, maana maombi ni ulinzi. Hata kama shetani na wachawi na waganga wa kishetani waitaka kuharibu hizo ndoto zako, maombi yanasababisha ulinzi. Biblia inasema kanisa lililoko Yerusalemu lilipoamua kuomba, Mungu akatuma malaika kule jela, kwa sababu malaika hawezi kuogopa jela, maombi haogopi jela. Na walijua wakianza kukabiliana na Herode, kwa sababu Herode alikuwa ni mkuu, alikuwa ni vice president wa nchi, wasingeweza kupambana naye kwa namna yoyote ile. Wangeamua kupambana naye kwa namna yoyote wasingeweza. Hakukuwa na strategy yoyote ya kupambana na Herode, maana angeweza kutumia rushwa, angetumia corruption, angetumia ila mbalimbali na wasingelimweza. Walijua njia pekee ni kuingia kwa maombi. Watu wakaamua kuomba maombi aina mbalimbali, wakaomba maombi ya 24 hours prayer, wakaomba, wakaomba, wakaomba na kuomba, wakaomba, wakaomba. Mungu akaamua kushuka kutetea ndugu yao, kumtetea mtumishi wa Mungu. Naye Petro alikuwa mwombaji na watu wa kanisa wakaomba. Natangaza, watu wakiomba, lazima Mungu aonyeshe mkono wake, lazima Mungu ashushe nguvu zake, lazima Mungu aachilie neema na msaada. Watu, kama kuna kitu umekosa, mpenzi msikilizaji, umekosa maombi. Pesa unazo, familia unayo, lakini umekosa maombi. Elimu unayo, lakini umekosa maombi. Nataka nikutangazie mpenzi msikilizaji na kutoa mwaliko, tenga muda wa kufanya maombi. Kama unaweza kutenga muda wa kuwatch TV, tenga muda. Kama unaweza kutenga muda wa kuangalia michezo kama mpira, Simba na Yanga na michezo mbalimbali, unaweza pia ukatenga muda wa kufanya maombi. Maombi yanasababisha ushindi kwenye maisha yako. Maombi yanasababisha uhakika wa maisha yako. Maombi yanaleta kibali kwenye maisha yako. Maombi yanaleta ulinzi kwenye maisha yako. Watu wakikosa maombi, shetani anaharibu maisha yao, anaharibu shughuli zao, anaharibu future zao. Mambo yote unaweza ukawa nayo, lakini kitu ulichokosa ni maombi. Maombi ndiyo njia pekee, maombi ndiyo nguvu pekee, maombi ndiyo msaada pekee. Maombi yanasababisha watu wakawa salama, familia zikawa salama, biashara zikawa salama, ndoa zikawa salama, shughuli zao zikawa salama. Maombi ndiyo njia pekee. Kama kuna jambo umekosa, umekosa ni maombi. Leo natangaza mwaliko wa kuomba. Watu waombe, watu waombe, watu waombe, watu waombe. Ni njia pekee ambayo Mungu ameitoa kati yake na mwanadamu ni maombi. Maombi ni mawasiliano, na ndio maana Bible inatuambia kwenye kitabu cha Esther kwamba wakati ambapo Wayahudi waliandikiwa kuuawa, lakini Esther na Mordekai walijua hakuna namna nyingine ya kujikwamua kwenye mikono ya Haman na Ahasuero aliyekuwa amesaini mauti na kifo juu yao ili wauawe kwa majira fulani. Lakini walipoamua kuomba, Mungu akaingilia kati, ile mipango mibaya ikaamua kuharibika. Maombi yanaharibu mipango mibaya ya shetani. Maombi yanaharibu nguvu za giza. Maombi yanaharibu ajenda mbaya ulizokusudiwa, ajenda mbaya ulizopangiwa kwenye maisha yako. Maombi ni nguvu isiyo ya kawaida. Maombi inapangua mikakati mibaya ya Lusifa. Maombi inapangua ajenda mbaya za kuzimu. Maombi yanaharibu. Maombi ni sumu ya kuharibu mipango isiyostahili kwenye maisha yako. Maombi ni zaidi ya makombora. Maombi ni zaidi ya chochote chini ya jua. Maombi ni njia pekee ambayo Mungu aliachilia ili iwe msaada kwa mwanadamu. Na ndio maana Yesu Kristo aliwaambia wanafunzi wake wakeshe wakiomba hata lisali moja. Kama kuna kitu umekosa ni maombi. Hata ukiamua kuomba, mpenzi msikilizaji, unaomba dakika 2, dakika 3, hata huwezi kutenga muda ukaomba hata lisali moja, hauwezi ukamshinda shetani, hauwezi ukashinda mapepo, hauwezi ukashinda nguvu za giza ambazo zimekutesa kwa miaka yote, kwa maombi ya dakika 1, kwa maombi ya dakika 2.
Kwa maombi ya dakika 10, mbona ulikuwa mwombaji hapo awali? Nini kimekuzimisha? Nini kimekufanya usiombe? Maombi ni sehemu ya maisha itakayokusababisha wewe ukaweza kuchanua, ukaweza kustawi, ukaweza kuwa sawa. Maombi ni njia pekee ambayo inasababisha watu wamwone Mungu kwenye maisha yao, watu wapate maisha ushindi kwenye maisha yao. Unataka maisha furaha, huwezi kuyapata bila maombi. Unataka maisha ushindi, huwezi kuyapata bila maombi. Unataka neema, huwezi kupata bila maombi. Maombi, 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 maombi. Maombi ndiyo njia pekee. Maombi ya kumwita Yesu, maombi ya kumwita Mungu, maombi ya kumwita Bwana ahusike kwenye maisha yako. Ni maombi, maombi pekee. Maombi hayavutii mtu aombe. Maombi kwa sababu ni silaha, lazima ujitoe uombe. Maombi yatazuia ajali isiyotokee. Maombi yatazuia magomvi yasitokee. Maombi yanasababisha amani idumu kwenye maisha ya wanadamu. Maombi yanasababisha upendo udumu kwenye maisha ya wanadamu. Maombi yanaruhusu nguvu za Mungu, yanaruhusu Roho Mtakatifu atawale maisha ya wanadamu. Watu wakiacha kuomba, ni shetani anatawala, ni mabaya yanatawala kwenye ndoa, kwenye familia, kwenye jamii mbalimbali. Na ndio maana kanisa iliyoko Yerusalemu liliamua kuomba, liliamua kuomba, maana kukuwa na njia nyingine ya kuachilia msaada, ya kuleta ushindi isipokuwa ni maombi pekee. Ninatangaza maombi, ninatangaza maombi, natoa mwaliko wa maombi. Vijana waombe, mabinti waombe, wakina baba waombe, wakina mama waombe, taifa liombe, kanisa liombe, watumishi waombe, makanisani maombi yafanyike, sio ya dakika moja. Watu waombe, watu waombe, waombe maombi aina mbalimbali, maombi aina mbalimbali waombe, maombi ya meditation, maombi ya sauti. Watu waombe, wamlilie Mungu, naye Mungu hata nyamaza, naye Mungu hatatulia, kama alivyosema kwenye Isaya 62 ya kwamba kwa ajili ya Sayuni hatanyamaza, kwa ajili ya Yerusalemu hatatulia. Maombi ni msaada, maombi ni utetezi, maombi ni nguvu, maombi ni neema, maombi ni ufungulivu, kwa jina la Yesu Kristo, amen.